Jinamizi la ajali linaendelea kuikumba Tanzania na kusababisha vifo vya watu kadhaa na pia kusababisha majeraha ya kudumu kwa walio wengi. Sasa juzi nilikuripotia habari ambayo inahusu ajali iliyosababisha vifo zaidi ya watu 20, ajali ambayo imetokea barabara ya Morogoro kuelekea Iringa, ambayo ilihusisha basi pamoja na gari aina ya roli ambalo lilikuwa likisafirishwa. Lakini pia mwanzoni mwa wiki nilikuripotia habari kuhusiana na ajali ambayo imetokea kule Songwe, basi ambalo lilikuwa linatokea Tunduma kuja Dar es Salaam, kampuni ya Kilimanjaro, ambalo lilipinduka na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Lakini sasa leo ipo habari ambayo pia inahusu ajali. Utaona ni kwa namna gani ambavyo ajali zimeendelea kuikumba Tanzania. Ajali ya Coaster na roli ambayo imeua watu wawili na kusababisha majeruhi ya watu kadhaa. Ajali ambayo imetokea Morogoro mapema leo. Sasa habari inasema hivi: watu wawili wamefariki dunia akiwemo dereva na utingo wake, yani kondakta, baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Coaster kutokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma kuligonga lori kwa nyuma katika eneo la Oilcom 88 barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam mjini Morogoro. Ni ajali ambayo imetokea, na taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii tutakufikishia hapa Mandai TV. Kuhusiana na chanzo cha ajali hiyo pia tutakupa, na kuendelea zaidi kwamba idadi ya majeruhi pia tutakupa hapa Mandai TV. Endelea kuwa karibu nasi. Kwa hiyo tuendelee kuwa makini kwa madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto, vyombo vya usafiri ambavyo ni vya matairi matatu, matairi mawili na kadhalika. Waendelee kuwa makini wanapokuwa barabarani, kwani ajali zimezidi kuwa nyingi na zinasababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeraha ya kudumu kwa Watanzania na nguvu kazi ya taifa inapotea. Hii ni Mandai TV, nimekuripotia habari hiyo kuhusiana na ajali ambayo imetokea mapema ya leo mkoani Morogoro, ajali ambayo imehusisha Coaster na lori ambayo imesababisha vifo vya